Na mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuangazia upya swala kufunga vituo vya makao ya watoto ya watu binafsi nchini kabla ya kuweka msingi sawa. Akizungumza eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, mbunge huyo amesema huenda watoto wao wakose njia za kujikimu endapo vituo vya kuhifadhi watoto wao vitafungwa. Aidha, amewataka wazazi kuwalinda wanao wa kike msimu huu wa likizo ili kuepuka mimba za mapema. Aliyesema haya kwenye hafla ya kutambua watoto walio na talanta katika kituo cha Grace Alliance Ministry eneo la Shinyalu. Msimamizi wa kituo hicho Finora Analo anasema kituo hicho kinalenga kuinua maisha ya watoto walio na talanta tofauti tofauti.
Na mimi naomba serikali wasi enforce ile walikuwa wanasema ya kwamba wanaweza taka ku close orphanages, kwa maana wakifanya hivyo sijui watoto wetu wataenda wapi. Lakini niliona waliweka break, kwa hivyo mimi nafikiri hawataangalia hiyo. Na pia ninafurahia vile hawa watoto wako na talents. Unajua unatusaidia kwa njia mingi because you are keeping these children busy.
Mawazo yangu ni kuna watoto wenye wanaweza endelea kuishi hata bila kuwa kwa orphanage, lakini wako na talanta. Kwa sasa tuna nurture talents, huwa tuna mtoto yote mwenye ako na any talent, may it be athletics, mpira, dance, kila kitu. Hata kama kuna miaka 3 na kuna talent, tuna nurture that talent.